Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inatarajia kutenga jumla ya shilingi bilioni 5.5 kwa ajili ya kufanikisha mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu MAKISATU kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Prof.Eliamani Sedoyeka wakati akifungua mafunzo elekezi kwa waandishi wa habari mkoa wa Dodoma kuelekea wiki ya ubunifu Tanzania.
Unaokuja bajeti ya wizara kwenye swala la ubunifu tumetenga bilioni 5.5 kwa ajili ya kuweka mazingira wezeshi ya kubuni na kutengeneza, kuendeleza zile bunifu na ikiwemo pamoja na kujengea uwezo taasisi au wabunifu moja moja.
Profesa Sedoyeka amesema wizara kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kwa kushirikiana na wadau mbalimbali zimejipanga kuhakikisha wabunifu kutoka makundi mbalimbali wanaibuliwa.
Kwa kimsingi bunifu mbalimbali, mtu anapofanya bunifu wake baada ya kuona kwamba sasa ana kitu ambacho anaweza kukipeleka kukionesha, basi tunamshauri sana aweze kwenda serikalini kutokana na eneo aliko. Kama inahusiana na mambo ya afya atakwenda Wizara ya Afya, lakini mwisho wa siku TBS wataangalia na kumshauri ule mtu viwango vya ubora, vitu gani anapaswa avifanye kabla ule bunifu wake hujakwenda sokoni. Kwa sababu vitu vingine unakuta mtu anaweza akavifanya, mathalan aliongea yule balozi wa mazingira, mathalan mtu anaweza kufanya bunifu katika nia nzuri kabisa, lakini ikawa inapelekea uharibifu wa mazingira.
Mkurugenzi wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Maulilio Kipanyuka anabainisha zawadi watakazopewa washindi.
Na mshindi wa kwanza mwaka huu atapewa shilingi milioni 5 kama zawadi, na mshindi wa pili atapata shilingi milioni 3, na watatu atapata shilingi milioni 2. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wote ambao watafika kwenye fainali watapata fursa ya kuendelezwa na COSTECH. Sisi tunadhani hiyo ni zawadi kubwa zaidi kuliko zile token tunazowapa wakati ule wa mashindano. Asante.
Naomba nichukue nafasi hii kuahidi wizara kwamba hiki mlichokifanya hakitoishia hewani tu. Mmetuita kutupa mafunzo, tuahidi kwamba tutayatumia mafunzo haya kuweza kufikisha kwa jamii, lakini vile vile waelewe kwanza maana ya ubunifu ni nini. Kwa hiyo hamjapoteza muda wenu bure. Kuna kitu ambacho mtatupa na tutaenda kukifanyia kazi ili wote kwa pamoja tuwe na uelewa.
Hii ni Daily News Digital, mimi ni Benedict Msungu. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram.